Kwa jina naitwa Fatuma Kafuku, ni mwezeshaji wa TASAF kutoka halmashauri ya Meru. Nimefika katika kijiji cha Usa River, kata ya Usa River, kwa ajili ya zoezi la uhawilishaji fedha wa dirisha la Machi Aprili 2024. Huwa tunatoa warsha elimu kila kipindi cha dirisha la malipo kwa walengwa kuhusiana na elimu tofauti tofauti, na somo letu la leo linahusiana na ufaulu au kufuzu kwa walengwa waliokuwa kwenye mpango wa TASAF, ambao walengwa hao wanaonekana kwamba wamekizi vigezo vile vya maana. Wakati mwanzo tulitambua wale walengwa ambao walikuwa na wakaya maskini ambao walikuwa hawawezi kumudu milo mitatu, wameshindwa kupeleka watoto shule, wameshindwa kupeleka watoto kliniki na wameshindwa kuanzisha biashara ndogo ndogo kutokana na uchumi wao kuwa mdogo. Hivyo leo wale ambao wanatolewa kwenye mpango huu ni wale ambao wamekizi hivyo vigezo, watoto wao wameenda shule, wameenda kliniki na wengine wamefanikiwa kuanzisha miradi midogo midogo, biashara ndogo ndogo, lakini pia wako kwenye vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vikundi hivi huwawezesha kutatua matatizo yao ya kifamilia. Katika watu waliotolewa katika kijiji cha Usa River wametolewa watu 69, na watu hao waliotolewa tumewahamasisha kwamba wasitoke katika vikundi vile vya kuweka na kukopa, kuweka akiba na kukopa, kwa sababu vikundi vile vinaweza vikawezeshwa kulingana na mahitaji yao watakaotaka kwenye vikundi kupata uzoefu wa ujasiriamali, shughuli ndogo ndogo na kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Ila kwa wale watu ambao kwa walengwa ambao wamebaki, tuliwashauri na wenyewe kwamba waendelee kuhakikisha wanawekeza, wanaweka akiba, wanaanzisha biashara ndogo ndogo, kwa sababu lazima watafikia kipindi na wenyewe watafuzu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa somo letu la leo. Lakini pia tuliwahamasisha watoto wale ambao hawako kwenye mpango, ambao hawajaingizwa kwenye mpango, wazazi wao waje kwa ajili ya kujaziwa fomu maalum kwa ajili ya kupelekwa kwenye halmashauri kuingizwa ili pesa zao kuongezeka. Na baada ya hapo wale CMC walioenda benki kwa ajili ya kuchukua pesa waliwasili eneo, na utaratibu wa kugawa pesa umeanza kwa kuzingatia zile meza saba ambazo ni mwelimishaji, mtu wa kalenda, mtu wa masharti, mtu anayemweka hazina, mlipaji namba 1 na mlipaji namba 2, ambao wamekaa katika meza saba pamoja na wale wajumbe watatu wa serikali na wenyekiti kama waangalizi wa zoezi hilo. Na walengwa wanaendelea kuchukua pesa zao, na baada ya hapo wanahakiki pesa zao na baadaye kurejea nyumbani. Ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya 6 na tunaipongeza kwa kuendelea kutoa hizi pesa, kutoa hizi ruzuku kwa kaya hizi maskini, kwa sababu zimeweza kuwasaidia na kuwainua katika vipato na kuwatoa katika matatizo yaliyokuwa yanawakabili, na watoto kwenda shule, watoto kupelekwa kliniki na baadhi kuanzisha miradi midogo midogo, kujiendeleza na kukuza kipato chao na kukuza uchumi wao.
Mimi naitwa Vicky Joseph Masawe. Nashukuru sana kwa mpango huu tuliopewa, umetusaidia. Nimefanya kununua vikuku hapo nyumbani. Wanasaidia hata kama nikiwa na shida nauza mayai hapo yananisaidia hata kama sina mboga. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mpango huu aliotusaidia, unatusaidia tunanufaika nao, unatusaidia watoto shuleni. Mpaka sasa hivi tunamshukuru sana.